Gilly Bonny Online TV.
Naam.
Walitoka kwenye Mapinduzi kule hawakufanya vizuri, ingawa ilikuwa na visingizio vingi, wachezaji waliopelekwa sijui ni wa aina gani, vitu kama hivyo. Lakini tunarudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mashabiki wanasubiri sasa kile ambacho mlikizungumza kule, na hii timu ambayo mnaenda kucheza nayo ile ambayo iliharibu unbeaten yenu. Vipi kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaweza kufanya vizuri zaidi na kuwarudisha mashabiki ambao pengine walikata tamaa wakarudi kwenye morali yao ya kawaida?
Sisi tunachoambia mashabiki tu kwamba wasikate tamaa, kesho jitokeze kwa wingi waje uwanjani, wataona timu yao jinsi itakavyocheza na kuweza kuperform vizuri. Kwa timu sasa iliyokuwepo Yanga haina mchezaji muhimu zaidi ya wachezaji wote waliokuwepo. Nategemeana na kuonyesha kila mmoja ubora wake, ndio maana timu inaweza kupata matokeo. Kwamba Aziz Ki hayupo, ataingia mwingi atakaye nafasi na atafanya vizuri zaidi ya Aziz Ki kesho, Mungu akipenda.
Captain, umetisha sana leo, tuma salamu kwa mashabiki wa Yanga.
Sisi tunawaambia tu kwamba mashabiki waje kwa wingi. Waje kwa wingi, kuna timu ya mzunguko wa pili inaendelea, cheza na IHEFU, basi wajitokeze kwa wingi waje uwanjani kesho.
Asante sana na
Asante sana. Kwanza naomba msamaha kwa kuchelewa. Imetokana na sababu zenye ziko nje ya uwezo wetu, lakini pia tulitaka kuomba msamaha kwanza, ku show respect kwa bodi ya ligi na nyie waandishi wa habari wenyewe mna fanya kila jitihada kwa kusema mfikishe habari kwenye ulimwengu wa soka. Asante sana. Tukienda kwenye mechi ya kesho, tunajua kama ni mechi yenye itakuwa na ushindani mkubwa. Tunaamini kama tunaenda kukutana na timu yenye iko different na timu yenye ilicheza mzunguko wa kwanza, kwa kuona kama tunajua kama wameingiza maingizo mengi mapya kwenye kikosi chao. Sasa tunaamini kama kesho itakuwa ni mechi ya ushindani. Tumejiandaa vizuri, hata hatujapata muda mrefu sana wa kujiandaa, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri ya kujiandaa, na tunaamini kama kwenye hizi mechi zenye zimebaki, kwa kusema tu ligi imalizike, kila pointi itakuwa muhimu sana. Ndio maana tunaamini kama pointi tatu za kesho, mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu, lakini tunaamini kama tutajitahidi na tutafanya kila jitihada tukuwe na performance nzuri kwa kusema tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Mchezo wa awali kule Mbarali mliweza kupoteza kwa jumla ya magoli 2-1. Wapi mlikwama kuhakikisha kwamba mnapatengeneza kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho?
Nadhani kama ile mechi ni kweli ni mechi yenye tumepoteza, lakini naamini kama mazingira ya kesho yatakuwa mazingira tofauti. Ile mechi imekuja katika wiki ya mechi tatu, safari, mechi mingi zenye zimekuwa, mchoko wa wachezaji, lakini tunaamini kama kesho physically tuko vizuri, mentally tuko vizuri pia. Tunaamini kama mazingira yako tofauti kwa ile mechi ya mwanzo. Sasa kwa hiyo tunaamini kama performance ya kwetu kesho itakuwa nzuri kuliko ile ya ile siku. Juu ile siku hatukupoteza juu, naweza sema kama hata performance ya kwetu haikukuwa nzuri ile mechi. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa na performance nzuri, na njoo tunaamini kama itatutuma tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Coach, kuna wachezaji wote ama mchezaji yoyote utamkosa katika mchezo wa kesho?
Kuna wachezaji wenye watakosekana kwenye mechi ya kesho kutoka reason tofauti, ni Yannick Bangala, ni Aziz Ki na Morrison.
Swali la
Aziz Ki, Bangala, Morrison Msheri alikuwa amerudi mazoezini lakini akaumia tena, na Zawadi Mauya mwenye amepata injury wakati tuko Mapinduzi, au ndio wachezaji watakosekana kesho.
Wa Yanga sasa pia wanatamani kuiona timu yao ikicheza tena fainali. Na vipi kwa wale wachezaji waliosajiliwa watajumuika na timu kesho?
So far Mdhathir tunaamini kama atakuwa na wenzake, amefanya mazoezi hii wiki yote. Kennedy tunasubiri kuona form ya kwake iko aje. Hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama leo tutamuassess katika mazoezi ya leo ya mwisho, tuangalie kama anaweza kajumuika na wenzake katika mechi ya kesho. Kuna nimeshasema kama ile mechi ilikuwa ni mechi ni mazingira tofauti, kesho itakuwa ni mechi tofauti. Lakini kitu chenye tumesisitiza kwa wachezaji, kesho tunaenda kucheza mechi ya ligi. Tuko kileleni, pointi 6 mbele ya mwenye anatufuata. Hicho ndio kitu kikubwa tunapaswa kubaki kwenye mind za kwetu. Tusiendi tukawaza vitu vingine, ase ule mwenye tunaenda kucheza ametufunga mechi ya kwanza njoo ame stop unbeaten, sasa kesho tuna revenge, inabidi tumfunge goli 7 10 kwa kusema tumuoneshe kama sisi tuko hivi na hivi. Hapana, tujue math iko easy simple, twende tutafute pointi 3 juu tubaki na ile advance yenye tunayo. Hicho ndio kitu muhimu cha kwanza chenye kiko, na tunaamini kama mazingira ya kesho wachezaji wanajua umuhimu, na ndio maana leo tumekuja na nahodha wa timu kwa kusema tuoneshe pia uzito wenye tunatilia mechi ya kesho. Ni hizi mechi za duru ya pili zina muhimu kubwa sana, na hicho kitu ndio kitu chenye tunapaswa kubeba kichwani katika mechi ya kesho. Ningedhani kila siku tukienda kucheza uwanjani timu yetu, sisi kitu tunaamini kama kwa kusema mtu ashinde, inabidi kwanza acheze vizuri. Na ndio maana kila wakati nikitoa interview sikwambii kama kesho naenda kutafuta pointi 3, hapana. Nakwambia kesho natamani kupata performance nzuri, afu hiyo performance nzuri njoo itani tuma napata pointi 3. Kesho tunaamini kama mpira wenye tunacheza ni ule ule, tuko focus na sisi pia tumemisi kucheza mbele ya mashabiki wa kwetu. Tumemaliza mwaka tunacheza mechi ya away. Sasa ni wakati wa kukutana tena na mashabiki wa kwetu, na hiyo tunaitilia uzito mkubwa juu tunajua umuhimu wao, na ndio maana na sisi tunajiandaa kila siku kwa kusema tuwapatie burudani nzuri.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mazoezi ya kuelekea mchezo wa kesho. Tunaahidi mashabiki wetu kwamba waondoe hofu, waje kwa wingi uwanjani kesho, na imani IHEFU wataweza kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asanteni.
Nahodha, mchezo wa kesho utanogesha safari yenu kuweza kutafuta ubingwa ama kutetea ubingwa ambao mlikuwa nao msimu uliopita. Mkiwa kambini, mnazungumziaje ama mnazungumza nini? Kwanza kutetea ubingwa, lakini pia kupambana na kila mechi inakuwa mbele yenu.
Sisi kama wachezaji, kila mechi kwetu ni mechi muhimu. Hatuangalii kwamba ni IHEFU, hatuangalii timu gani yoyote, sisi tunawekewa umuhimu katika mechi yoyote. Kwa hiyo kama wachezaji, mchezo wa kesho ni muhimu kwetu 100%. Lazima kesho tupate ushindi tuweze kujiweka sehemu nzuri na kuweza kutetea ubingwa wetu.
Kwa mashabiki pia nao wana maswali ambao wanauliza. Kwa Ally Kamwe, afisa habari, alisema yeye ataanza kushangilia kuanzia goli la 7. Vipi kwa upande wenu nyinyi wachezaji, mtaanza kushangilia goli la ngapi?
Yeye kasema kwa Ally Kamwe unaweza kushangilia goli la 7. Sisi hata goli moja, sisi shida yetu pointi 3 tu.
Hatuangalii kwa magoli matano manne, hata ufunga goli 10, pointi ni 3 tu. Kwa maana likiingia moja sisi tutashangilia.
Bakari Nondo, wakati unazungumza unasema kwamba mmejiandaa na IHEFU hawataweza kutoka. IHEFU pia wametoka hapa wamezungumza kwamba Yanga pia hamtaenda kutoka kwenye mchezo wa kesho. Cha tofauti kipi ambacho unadhani utaenda kukifanya ukiwa nahodha, lakini pia timu nzima kuhakikisha mnaenda kupata ushindi?
Kama wamesema sisi tutatoka na watu tunaambia kwamba hawatotoka. Sisi tumejiandaa vizuri, kisha tunaweza kuonyesha mpira mzuri, performance yetu iweze kuwa juu na imani IHEFU tutaweza kuwafunga kesho.
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba kila mechi inakuja na mahitaji yake. Sijui kama Yanga watakuja kama walivyokuja kipindi kile, hapana. Watakuja kwa njia nyingine. Na nafikiri sisi kama sisi tunakuja kutafuta pointi tatu. Na tukijua kabisa uimara wa Yanga, tunajua kwamba wanaongoza ligi, yale sisi ya unbeaten hayatuhusu kwa sababu tulishamaliza mchezo ule. Huu ni mchezo mwingine, kama unavyojua mashabiki wengi wanahitaji wao kuona unafanya nini kwa wakati huu. Hawahitaji kuangalia tena nyuma kwamba ulifanya nini. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Asante sana. Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba la kwanza kabisa tuombe Mwenyezi Mungu hapo kesho atuamshe tukiwa na afya hizi tulizonazo kama tulivyokutana siku ya leo, na imani kubwa kuwa mechi ya kesho ni ngumu, na sisi kama sisi wana IHEFU tunahitaji tena kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi, lakini sio kwa maneno bali ni kwa vitendo ambavyo tunahitaji kuvionyesha. Kwa hiyo yale maswali yatakayoulizwa pale uwanjani, yule atakayeweza kujibu kwa ufasaha nafikiri anaweza kuondoka na alama tatu. Asante sana. La kwanza tunamshukuru Mungu, mtaji upo, lakini pia safari yetu ya kutoka Mbarali kufika hapa mjini, Mwenyezi Mungu ametusimamia, imekuwa salama kabisa, tumefika salama, kwa maana kwamba tumefika na kikosi chetu tukiwa hatutakuwa na wachezaji wawili tu ambao ni Jafari Kibaya pamoja na Papi Shishimbi kwa sababu ya maumivu ya muda kidogo, lakini waliobaki wote wako salama. Lakini pia tukiwa tumekamilisha kabisa maandalizi yetu na tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Afrika.
Ambayo imefanikiwa kupata alama tatu dhidi ya vinara wa ligi kuu ya NBC Young Africans Sports Club, na kwa namna ambavyo vinara hao wamekuwa wakiizungumzia hii mechi na kuitaja kama mechi ya kisasi, kuna pressure kiasi gani upande wenu na jambo hilo linakwenda kutupatia mchezo wa aina gani hiyo kesho?
Nashukuru sana mtangazaji, ni kwamba sisi maandalizi yetu ni mazuri, tumejiandaa kama tunavyojiandaa na mechi zingine, na sisi hatuangalii wao wamejiandaa vipi, isipokuwa sisi kwa upande wetu tunajua kwamba tunacheza mechi ngumu, tunacheza na timu bora tukiwa tunatafuta alama tatu. Ukiangalia msimamo wetu sisi ulivyo, tumetoka chini, sasa hivi tumesogea kidogo, na tunajaribu kuomba Mwenyezi Mungu katika mchezo wetu wa kesho. Sisi kikubwa ni bahati, lakini huku nje si kila kitu, tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya kuwakabili Yanga.
Timu yako ina ingizo jipya la wachezaji watakuwa na wasajili dirisha la pili, Saido, tegemee kuwaona katika mchezo wa kesho.
Nafikiri wachezaji ambao tutawatumia ni wale ambao wako tayari, ambao tulikuwa nao mazoezini, ndo tutaendelea kuwatumia kwa mchezo wa kesho. Yale maingizo mapya nafikiri muda utakapokuwa umefika na wao wataingia kuweza kuitumikia timu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.